Kwa nini watu wasema maadamu pale yupo fulani, pale kuna kheri, na mimi nakuja, na mimi nitakuwepo, na mimi nitajoin? Haya kwa sababu yanatokea. Kwa nini katika sulhi al-Hudaybiyah Mtume alipomwona mtu fulani anakuja, akauliza nani huyu? Asema Suhail. Hadha Suhail faqad sahula al-amr. Suhail anakuja, mambo yote yameshakuwa sahali. Wapo watu waita huyu anakuja, kila kitu kimeshajitengeza. Na kweli alipokuja mikataba ile ikamalizika, na ndio mwisho inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Uislamu ukapata nguvu. Kwa nini watu wakikuone wewe ni suum, sio faal? Ni alama ya kwamba maharibiko ni jirani yetu, kwa sababu yake, kwa sababu ya fulani. Kwa nini? Kwa nini isiwe watu wakikuona wewe wameona kheri? Anasema miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wapo watu idha ruu, wakionekana, dhukira Allah, basi watu humtaja Allah. Wapo katika watu wakionekana, basi automatic mtu atamtaja Allah kwa jinsi yule mtu alivyo, mandhari yake, haiba yake, akhlaqi yake, anavyoishi na watu. Watu watamkumbuka Allah kwa kuwaletea kiumbe kama huyo, kuwaletea mtu aina hii. Isiwe watu wakikuona wasi'udhu billahi minash shaitani, isiwe watu wakikuona wanakunja uso zao, isiwe watu wakikuona wanakupa mgongo, isiwe watu wakikuona wameona shari au wameona shetani ibilisi. Kuwa mtu mahbuban lada nas, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Innaha khuluqun nabii. Allah anazitaja, anamtajia mtume wake. Sasa kwa nini unafikiri, kwa nini wamejikusanya kwako ewe Muhammad? Kwa nini wamekupenda? Kwa nini kila wakati wako pamoja nawe? Kwa sababu ya rehma aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika moyo wako, kwa sababu ya tabia ulizokuwa nazo. Walau kunta faddan, ungekuwa fedhuli, mgumu, lamfaddu min hawli, wangekukimbia. Lakini wamekukimbilia kwa sababu kuna mambo kwako wewe. Khairu nnas anfa'uhum linnas, anasema mtu mzuri bora ni yule mwenye kuwafaa watu.